Jambo leo. Leo tuliitisha mkutano wa kina mama ili tuissue another press statement, lakini bado hawajakuja. Na kabla hawajafika, nataka kuwaambia hadithi ingine ile mnaweza peleka kwa tule tublog twenyu twa udaku udaku dogo dogo. Uto. Hii ni hadithi yangu ya mtoto wa tisa, the ninth girl. Sasa kuna bio ingine huwa tunajikimbiza sisi wakina mama ati tunatafuta mvulana. Katika hiyo bio nilikuwa nimeshazaa one baby girl number one, baby girl number two, baby girl number three, baby girl number four, mpaka baby girl number eight. Nikapata mimba ingine nikajua hii inaweza kuwa boy. Sasa hii mimba kwa nini ilinijulisha ya kwamba inaweza kuwa boy na nikaamini? Ilikuwa imekaa upande moja. Unajua ile mimba inakaanga kipande kimoja tu. Mtoto yani ameamua yeye ni wa sideways. Sideways tu ndio anasikiagia tu raha huko sideways. Kama ni mateke, sideways. Magumi, sideways. Sasa mimba ilienda kipande kimoja, nikajua mimba zote huwa ziko tu balanced. Lakini huyu mwenye anaenda kipande, huyu ni mvulana. Na mzee akafurahi pia, tukashare hiyo idea, ni kama tulikuwa tunafikiria sambamba. Akaona pia yeye huyu ni wa sideways. Sasa siku ya kujifungua nikamwambia mzee kwamba nasikia kuenda maternity. Akanishukulia baiskeli haraka haraka, nikaenda na akaniambia zaa mvulana. Na nikaenda nikazaa msichana. What a disappointment. Lakini aliponipigia simu, na mimi ni nani nimwambie nimezaa msichana wa namba 9? Nilimwambia ni boy. Kwa sababu ningemwambia ni msichana mwingine, huyo mzee angeonekana kwa hospitali kuniletea kitu. Kidogo kidogo nimelala pale kwa hospitali tunapiga fununu fununu na wamama wengine kuhusu labor pains, vile ilipeleka mtu rurururururu. Naona mzee wangu anawasili. Amebeba shopping hivi. Amejua ni mvulana. Kwanza maajabu, alipika chakula tamu akaniletea. Nilifanya nini? Nilikula hiyo chakula kwanza, nikashiba kabisa, ndio nikaamua nimwambie yenyewe, "It's another girl for you." Akakuwa disappointed. Akakasirika, akaniambia, "Wewe, nilikwambia uzae nini?" Nikamwambia, "Kwani uliniambia nizae nini?" "Nilikwambia uzae mvulana." Nikamwambia, "Ah, niliamua niongeze tu another ninth girl. Na ndio sababu mimi ni Mama Girls. Na nitaendelea kukuwa Mama Girls." Alikasirika tu kidogo, lakini siku hizi mimi na yeye, Mama Girls na Baba Girls, tunaendelea tu vizuri.
Asante kwa kutazama, tafadhali subscribe.